Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa amebarikiwa na watoto wawili wa kiume. Familia yao iliishi kwa amani na upendo, na baba yao aliwapenda wote wawili kwa usawa, akitarajia kwamba wangeishi pamoja na kurithi mali zake siku moja. Lakini kama ilivyo kawaida, mioyo ya vijana huwa na kiu ya mambo mapya na hamu ya kujitegemea. Na kiu hii ilianza kuchipua ndani ya moyo wa yule mwana mdogo. Siku moja, yule mwana mdogo akiwa amejaa ujasiri wa ujana, alimwendea baba yake. Akasimama mbele yake na kusema maneno ambayo yalikuwa mazito na yenye kuumiza. "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia mimi." Ombi hili lilikuwa kama kumwambia baba yake kwamba anatamani angekuwa ameshakufa, kwani urithi ulikuwa unatolewa tu baada ya kifo cha mzazi. Licha ya maumivu yaliyojificha katika ombi hilo, baba yake kwa upendo wake mkuu hakubishana naye. Akawakusanya wanawe na kuwagawia mali zake. Hazikupita siku nyingi, yule mwana mdogo akakusanya kila kitu alichokuwa amepewa. Akauza sehemu ya mali yake na kupata fedha nyingi, kisha akafunga safari na kwenda nchi ya mbali sana. Huko alitumbukia katika maisha ya anasa na ubadhirifu, akitumia fedha zake ovyo na marafiki wa uongo ambao walimpenda kwa sababu ya utajiri wake. Alifanya karamu kubwa na kuishi maisha ya uasherati, akidhani furaha ya kweli inapatikana katika starehe za muda mfupi. Aliendelea na maisha hayo mpaka alipotumia kila senti aliyokuwa nayo. Ghafla, njaa kubwa ikaingia katika nchi ile na hali yake ikawa mbaya sana. Marafiki zake wote walimkimbia na akajikuta peke yake, hana chakula, hana fedha na hana pa kwenda. Njaa ilipomzidi, alikwenda na kushikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile ambaye alimtuma shambani kwake ili akalishe nguruwe. Kazi ya kulisha nguruwe ilikuwa kazi ya chini sana na ya aibu kwa Mayahudi, lakini hakuwa na chaguo. Njaa ilikuwa ikimuuma kiasi kwamba alitamani kula hata makombo waliokuwa wakila nguruwe, lakini hakuna mtu hata mmoja aliyempa kitu. Akiwa ameketi pale katikati ya nguruwe, mchafu na mwenye njaa, ndipo akili ilipomjia. Alianza kuzingatia moyoni mwake na kujiambia, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Uamuzi ukajengeka ndani ya moyo wake uliochoka na kujuta. Akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu, nami nitamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akiwa na maneno hayo ya toba moyoni mwake, alivuta pumzi ndefu, akasimama na kuanza safari ndefu ya kurudi nyumbani. Alipokuwa akitembea, moyo wake ulikuwa umejaa aibu na hofu. Hakujua baba yake atampokeaje. Je, angemkubali kama mtumishi au angemfukuza kabisa? Lakini alipokuwa bado yuko mbali, baba yake ambaye yawezekana alikuwa akitazama barabarani kila siku akimsubiri, alimuona. Moyo wa baba ukajawa na huruma isiyo na kifani. Hakusubiri mwanawe afike, bali alipiga mbio, akamwangukia shingoni na kumkusu sana. Yule mwana akaanza kusema maneno aliyokuwa ameyapanga. Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba yake hakumwacha amalize. Aliwageukia watumishi wake na kuwaambia kwa sauti ya furaha, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mpeni na pete kidoleni na viatu miguuni. Tena mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na tufurahi. Kisha baba akasema maneno yaliyobeba uzito wa upendo wake. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka. Alikuwa amepotea, naye amepatikana. Wakaanza kushangilia na kufanya karamu kubwa. Muziki na shangwe vilisikika katika nyumba yote, kuashiria kurudi kwa aliyekuwa amepotea. Wakati huo wote, yule mwana wake mkubwa alikuwa shambani akifanya kazi.
Alipokuwa akirudi na kuikaribia nyumba, alisikia sauti za nyimbo na watu wakicheza. Akamuita mmoja wa watumishi na kumuuliza kulikuwa na nini. Mtumishi akamjibu, "Ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona kwa sababu amempata tena yu mzima."
Yule mwana mkubwa akajawa na hasira, akagoma kuingia ndani. Baba yake aliposikia hivyo, alitoka nje na kuanza kumbembeleza aingie. Lakini yeye akamjibu baba yake kwa uchungu na hasira, "Tazama, nimekutumikia miaka mingi hivi, wala sijakosa amri yako wakati wowote. Lakini wewe hujanipa hata mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu."
Aliendelea na malalamiko yake. "Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula mali yako pamoja na makahaba, wewe umemchinjia yeye ndama aliyenona." Maneno yake yalikuwa yamejaa hisia za kukosa haki na wivu. Alijiona kuwa ndiye aliyestahili zaidi, lakini sasa ndugu yake mpotevu ndiye aliyekuwa akisherehekewa. Baba yake akamjibu kwa upole na upendo, akijaribu kuuponya moyo wake uliokuwa umejaa hasira. Akamwambia, "Mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Lakini ilitupasa kufurahi na kushangilia, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa, naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye amepatikana." Hadithi inaishia hapo, ikituacha tutafakari upendo wa ajabu wa baba, toba ya mwana mpotevu na hasira ya yule mwana mwaminifu.